Naitwa George Gitonga, ni ndugu yangu na ndiye last born kwetu. Aya, mimi sina la kusema sana, lakini niko moyo wangu imeenda chini sana kuona kitendo kama hiki kikitendeka. Tumefanya kazi, tulikuja, ni mimi nilikuja huku Isiolo nikiwa wa kwanza, nikaita wengine, tukakuja tukashirikiana pamoja na tunafanya kazi pale kwa soko tukiwa pamoja na tukiwa tatu tunapendana. So wakati mtu kama huyu amepotea, tunastuka ameenda namna gani? Hata watu wa familia nashindwa tutawaambia mambo gani? Lakini wacha nichukue nafasi ya kushukuru hata media kwanza, wametushughulikia juu wamepeleka hiyo mambo yote pia ikajulikana na ikashughulikiwa. Watu wengine ni DCI nimeona wamejaribu kuchunguza, wamejaribu kuingia, wamejaribu kutueleza. Hata mtu akipotea ikuangi rahisi vile hata kupatikana, lakini Mungu amejidhihirisha na tukamuona na tuka yani wacha niseme as a family, as mimi kama mimi dada yake ninatosheka sababu nimemuona na nikaona nguo zake, ninatosheka. Aya, mwenye ametenda hicho kitendo, ametenda hicho kitendo, tunaambia Mungu akashughulike na akawatendee mema, na Mungu awakumbuke na waonyeshe ya kwamba, awaelimishe ya kwamba kutenda mwingine mwenzako vibaya ni makosa. Mungu tu awaone na awatendee hata mema. Sina mambo mengi ya kusema. Mbarikiwe.
Mimi ni rafiki wa karibu sana wa Gitonga na pia ni kama ndugu yake, na pia hapa tuko na ndugu yake Munene na dada yake Karemi, na sisi kama familia yake ya karibu tumekuwa tukifuatilia mambo sana kwa undani. Mara mingi tumekuwa tukiambiwa kuna kitu imepatikana mahali fulani, tukuchoka. Tulikuwa tunang'ang'ana kila mahali tukipigiwa simu fununu imepatikana LMD, tunaenda tunaenda. Sasa jana usiku tulipigiwa simu, nilipigiwa simu, mimi nilikuwa nimeenda nyumbani kupumzika sababu na wagumu sana, na nikapigiwa simu na brother in law wa George Gitonga, akaniambia kuna mama amemwelezea hapa karibu na Ruro kuna mahali kuna harufu, tuende tu tuthibitishe. Sasa sisi tukachukuana, mimi na Daudi chairman wa Hawkers na Kim pia yeye alikuwa colleague wake wa pikipiki, lakini bado tunafanya naye hapo kwa soko. Tukakuja tukaenda kwa ile mto. Kwa hiyo mto tulizunguka sana mpaka karibu giza ingie, tukasarenda kuja kina Daudi walitangulia, wakikuja wakiangalia, tuliwakuta hapa, ndio tukapata nguo za Gitonga, tukapata longi na kinyasa na mshipi. Mimi niliangalia nikajua, sababu namjua sana, nikajua hiyo longi ni yake. Baada tunaangalia angalia tukapata jacket na pia tukapata ilikuwa jacket mbili na t-shirt na mfupa mbili inakaa kama ya skull na moja ilikuwa ni kama iko na damu pia, hiyo tuliipata. Na tukaita DCI tukuguza, wakakuja wakatusaidia, tukafanya nao kuangalia angalia zaidi, na tukakubaliana nao tuamuke leo asubuhi tukuje hapa tuendelee kuangalia tunaweza pata zaidi. Na kwa sasa Kenya tumepata leo, kabla hiyo tulipata jana, nimeelezea hapo mbele, tumepata kuna mamfupa tumepata hapo zinakaa kama za mguu zimevunjika vunjika. Tumepata kucha ya kidole ya mguu ile kubwa tumepata kiatu ingine moja, tumepata mudguard ya pikipiki imevunjika iko hapa, na tumepata mawe pia kubwa, ni kama ndio ilitumika kumgonga, na damu tumepata mahali mingi sana, damu imemwagika mingi, imekauka, lakini inaonekana ni damu. Na hiyo yote ingefanyika bila mwananchi yoyote ule ako hapa, sababu mingi hata zile tumepata ni wananchi tu anatuita Kiare kuja angalia, Munene kuja angalia. Hizo zote ni raia wametusaidia na tukaweza kuzipata.
Pengine.
Huyu mwenye amekufa mahali hapa ameuawa ni ndugu yangu, na tuko na masikitiko kubwa sana kama familia, sababu tumemtafuta kutoka Friday asubuhi na tukamkosa. Tulikuwa tunapewa fununu kila mahali, ambia kwamba amepatikana mahali, tunaenda tunatafuta mahali pale, tukifika mahali pale tunakuta hayuko. Hatujapumzika, hatujapata usingizi kutoka hiyo siku kwa sababu ya mawazo. Na Lakini tangu jana tumepata kupumzika kwa sababu tumepata hatima ya mwili wa ndugu yetu kwamba umepatikana mahali hapa kwa hii kichaka. Masikitiko kubwa sana kwa sababu tulipata ya kwamba mambo yakiwa si mazuri sana kwa sababu ni mahali ambapo kuna visi mingi na sijui itakuwa namna gani, lakini Mungu ni mwema. Sasa uchunguzi wa DCI, mimi najua kwamba wanafanya kazi na kazi yao siwezi toa makosa kwa sababu hakuna mtu akikufa, hakuna mtu anajuanga mahali yako, lakini wametusaidia vile wawezavyo. Mimi kwangu sijui naweza sema namna gani. Wale ambao wameua brother yangu, mimi namtumainia Mungu, mimi namuombaga Mungu aliye hai. Hii mchanga ambaye ilichukua damu ya ndugu yangu, hii mchanga ndio itakuja kuwatapika wote wenye walishughulika hiyo jambo, mmoja kwa mmoja, hakuna ambaye atakosa kushikwa, kwa sababu mimi namtumainia Mungu aliye hai. Hakuna jambo lingine nitaongeza kutoka mahali pale, hata sina nguvu ya kuongea zaidi, lakini yote tunaachia Mungu kama familia. Hakuna kesi tunaweza jua kufuata kama vile Mungu anaweza fuata, yeye ndiye mwenye mambo yote, ndiye tunamwachia yote.